Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Alikiba siku ya leo amezungumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuanza kumtupia kijembe cha wazi kabisa msanii Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu, moja kati ya wasanii ambao wapo hapa Tanzania ambao mara nyingi sana kwa asilimia kubwa sana katika miziki yao wanatumia kiki kwanza ndipo waweze kuachilia ngoma zao ni msanii Diamond Platnumz. Hatujawahi kusikia wala hatujawahi kumuona msanii Alikiba anafanya kiki katika ngoma zake ndipo aweze kuachilia ngoma. Yeye akitaka kuachilia ngoma anaachilia tu, dude liendelee kwenda, kama linaenda, kama linaganda ligande. Lakini kwa msanii Diamond ni kama vile ameamua kutumia kiki kama kigezo au kama mbinu ya kusababisha ngoma zake ambazo ataziachia ziweze kufika mbali zaidi. Lakini tulishangaa katika ngoma hii ambayo ameitoa mwezi huu wa pili, ngoma yake anatulizana, ngoma yake ya mapenzi, hajatoa kiki yoyote na wala hajafanya kitu chochote. Ni kama vile Diamond ameanza kwenda katika mienendo ya msanii Alikiba. Hatamani tena kutoa kiki ndipo aweze kuachilia nyimbo, mambo kama hayo. Lakini siku leo msanii Alikiba ameweza kuulizwa kwamba ni kwa nini yeye anatumia mara nyingi njia ya kutoa tu nyimbo bila kufanya kiki. Ni kitu gani ambacho kinasababisha afanye hivyo? Na huku ukiangalia sanaa yake ya muziki ni ya kawaida tu. Yani Alikiba yeye hata kama asipopata views nyingi katika ukurasa wa YouTube ni kawaida kwake. Hatujawahi kumuona msanii Alikiba anaenda eti katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kutoa nyimbo anaanza kushangilia kwamba niko trending namba 9, nipo trending namba 8, nipo trending namba 1. Hatujawahi kumuona Alikiba hata siku moja. Alikiba akiachilia ngoma ikienda basi anashukuru Mungu, lakini ikiganda basi pia anaamua kutulia tu. Lakini kwa msanii Diamond Platnumz yeye kupata views nyingi katika peji ya YouTube na akiwa trending huwa ni kitu ambacho kinamsababisha awe na furaha sana na kuanza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa siku leo msanii Alikiba ameweza kuzungumza ni kwa nini yeye hapendi sana kutumia kiki, lakini pia hapendi sana kujibrand kama hivyo akiwa trending, hapendi kuposti. Msanii Alikiba ameweza kuzungumza na kudai kwamba yeye ni msanii mkubwa. Yeye ni msanii ambaye anajua nini ambacho anakifanya katika sanaa ya muziki, lakini pia akawakumbusha watu yeye ni mwanamuziki na wala sio msanii peke yake. Kwa sababu anakuambia ukiwa mwanamuziki hauwezi kufikiria mambo ya kiki. Na muziki mzuri sio kiki. Anakuambia muziki ni kipaji, na ukishakuwa na kipaji kizuri hauwezi kabisa kufikiria kwamba natamani nifanye kiki ndipo nifanye kitu changu. Kama una kitu kizuri kiachilie, watu wakiona watakiona na watakisupport na kitaenda mbali zaidi. Alikiba anakuambia yeye katika sanaa yake ya muziki anawafundisha hata vijana wake siku zote kwamba hawatakiwi kabisa kutumia kiki. Kiki ni jambo ambalo ukiwazoesha watu alafu baadaye ukaliacha ni ngumu sana miziki yake kusogea mbele, kwa sababu tu tayari watu wameshazoea huyu mtu fulani lazima afanye kiki ndipo aweze kutoa ngoma. Lakini pia Alikiba anakuambia ukiwazoesha mashabiki mambo ya kiki, basi kuna kitu ambacho utafanya kitu cha serious alafu mashabiki wadhani kwamba ni kiki na wasikuelewe kwamba kweli umeamua kufanya serious. Wewe kama mashabiki una lipi la kuzungumza, tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.